Bukoba nywe, Bukoba nywe, Abakaragwe nywe, Abakashure nywe, Abakaragwe nywe, Ababukoba ekikinywe sindika ura abandi bati oli mama, oli mama, abandi bati notuzara Mama Samia we Bukoba iwe hura olirekyo.
Naam, ni siku ya pili ya kampeni za Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Kagera. Midundo hii inadhihirisha kuwa kazi ya kuzisaka kura ingali bado ipo Kagera.
Kabena yanga ayo nkwate mwaro nyamunda.
Baada ya Muleba, Misenyi Kyaka na Kayanga Karagwe, sasa ni Bukoba mjini. Bukoba mjini nao wanamtangaza Samia.
2025 tunaenda na Masamia. Oh, tumeamua tunaenda na mama wa taifa.
Dr. Samia anazidi kupasua anga na kuchanja mbuga. Mkutano wa Bukoba mjini ni mkutano wa 103 kuhutubia tangu kuanza kwa kampeni zake tarehe 28 mwezi wa 8 2025. Hakika ni mwendo mdundo, kazi ya kusaka kura inaendelea kwa kasi kubwa.
Mama Samia anashindwaje? Bukoba mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena. Bukoba mama huyo.
Cha kwanza kuna mradi wa bomba la mafuta amehitimisha, na pia kuna daraja la Busisi ameshiriki vema na amelikamilisha. Tunamshukuru sana, na pia kuna shule zaidi ya 1,000 amezijenga hapa nchini Tanzania. Tunamshukuru sana Samia, na pia tunawiwa kumchagua zaidi ili kutuletea maendeleo zaidi hapa nchini Tanzania.
Kwa upande wa vijana kwa ujumla, ametuboreshea michezo. Michezo sasa hivi ndio kipaumbele kwa vijana, tunacheza, tunajenga afya, kwa hiyo mambo yanakuwa shebele shebele.
Kwa kweli inakwenda vizuri, wagombea wanatoa ahadi ambazo zinabadili Watanzania kutoka eneo moja kwenda jingine, wanaeleza maendeleo yaliyofanyika. Kwa mfano hapa Kagera, ahadi ya kuendeleza zao kuu la biashara ambalo ni kahawa, ahadi ya kukifufua kiwanda cha Tanica ambacho ni kiwanda kati ya viwanda saba duniani vilivyokuwa vinazalisha instant coffee, mkoa wa Kagera kuujengea miundombinu, uwanja wa ndege. Kwa kweli unaona kabisa kwamba wananchi wanaona matumaini na kuona kwamba nchi ilikuwa sehemu fulani imehama, imekwenda hatua nyingine, na yapo matumaini kwamba itakwenda mbali zaidi.
Mkoa wa Kagera unasifika kwa shughuli za kilimo hususan zao la kahawa na migomba, ufugaji, uvuvi pamoja na biashara. Pamoja na hayo, Kagera ni wazalishaji wakubwa wa sukari kupitia kiwanda cha Kagera Sugar.
Sisi kama wazalishaji wa sukari, kwanza tunayo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kutupatia kiongozi mahiri, mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari, ambaye kwa kweli kwa uwepo wake tumeona faida kubwa jinsi ambavyo ametusaidia katika kuimarisha viwanda vyetu na kuvikuza katika kiwango cha juu kabisa ambacho hakijawahi kutokea tangu nchi hii imeanza kuwepo. Kwanza labda niseme tu kwamba sukari tulikuwa tunazalisha tani 380,000 wakati anaingia madarakani. Kwa muda wa miaka 4 hii aliyokuwepo tayari uzalishaji wa sukari umepanda kutoka tani 380,000 mpaka kufikia zaidi ya 500,000. Kwa sababu ya ukuaji huu wa viwanda, ninaweza kusema kwamba imesaidia sana kuongeza ajira, ambalo ni tatizo kubwa duniani, sio Tanzania, ni tatizo kubwa sana la ajira duniani. Kwa hiyo ni kwamba ukuaji wa viwanda huu umesaidia sana uongezeko la ajira, kwa sababu viwanda vinavyopanuka, tunapanua mashamba, tunapanua viwanda. Unapopanua viwanda na mashamba, manake umeongeza ajira kwa wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana pia kwamba kwa lengo lake la kuongeza ajira, viwanda vya sukari vimehusika katika uongezaji wa ajira Tanzania.
Wagombea ubunge katika majimbo ya mkoa wa Kagera wako tayari kuwatumikia wananchi. Wanachongoja hapa ni kupatiwa ridhaa tu.
Mradi mkubwa uliowahi kufanyika katika wilaya ya Biharamulo wa maji ulikuwa ni wa shilingi bilioni 2 na milioni 700 unaofanyika Nyakanazi. Lakini kwa heshima kubwa uliotupa watu wa Biharamulo, tunaletewa maji ya Ziwa Victoria kwa mara ya kwanza katika historia yenye thamani ya bilioni 137. Hii pesa ni nyingi kwa idadi ya watu wa Biharamulo. Ungesema uigawanye kila mwananchi.
Angetakiwa kuchangia shilingi 299,706. Tusingeweza, lakini serikali yako imetuletea mradi huu. Na nzuri zaidi, sisi watu wa Biharamulo hatuoni tu kama ni mradi wa maji, tunaona ni fursa ya kututangaza kiutalii, lakini pia ni fursa ya kutufungua kiuchumi, kwa sababu tunatambua umetutafutia fedha kutoka kwenye serikali ya Hungary, unakuja kutekeleza mradi ule. Serikali ya Hungary haikuwa na ubalozi Tanzania, ni juzi tu tarehe 29 wamefungua ubalozi hapa. Haya yote ni mahusiano yako wewe ambao umekuwa mwanadiplomasia namba moja katika nchi hii.
Umetujengea miradi 21 ya maji kwenye vijiji 41 na miradi mingine minne inaendelea. Umetujengea shule 21. Vijiji vyote vina umeme leo, na kati ya vitongoji 515 vyenye vilivyoko jimboni kwetu vitongoji 301 vina umeme.
Katika afya ulitengea zaidi ya bilioni 4 kwa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Tumejenga hospitali ya wilaya Nshambya na vyumba 10 vimekamilika na sasa inatumika. Mama, nikuombe, tuna hospitali yetu ya mkoa, tunaomba uipandishe hadhi iweze kuwa hospitali ya rufaa, maana Bukoba ina wananchi wengi na tunategemea sana hiyo hospitali mama yetu.
Makada wa CCM wanamdhihirishia Dr. Samia na wananchi kuwa CCM imejipanga, imetekeleza ahadi za 2020-2025 kikamilifu, imejipanga kusaka kura kila kona ya mkoa wa Kagera na imejipanga vilivyo kutekeleza ilani ya CCM ya 2025-2030.
Ni kupitia ilani hii tumeshuhudia jawabu la ajira ambacho ndicho kilio kikubwa cha vijana linaenda kupata majawabu. Daktari Samia, ilani hii imeeleza kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi itawezesha ajira kwa vijana, ajira takriban ni milioni 8, na katika ajira hizi chama kinaelekeza angalau nusu ya ajira hizi zitoke katika sekta rasmi. Tunakushukuru sana mgombea wetu. Lakini jambo jingine, tukushukuru Daktari Samia kwa kutuletea ilani ambayo inaenda kuwawezesha vijana kama ambavyo vijana tumewezeshwa katika ilani iliyopita. Daktari Samia Suluhu Hassan, ndani ya mkoa wetu wa Kagera mfano, umeingia madarakani tukiwa tunapata fungu la 10% za halmashauri, bajeti ilikuwa ni bilioni 3.2, lakini ndani ya miaka yako minne Daktari Samia Suluhu Hassan bajeti imekwenda mpaka bilioni zaidi ya 15, na mikopo hii mingi imekwenda kwa vijana. Vijana peke yetu tumepokea takriban bilioni 7 na milioni 840. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan?
Sekta yetu ya sukari ililetewa siasa na watu kutaka kuitikisa na kuvuruga siasa za nchi, lakini serikali unayoiongoza ilisimama imara. Na mimi nataka nitoe taarifa ndogo tu juu ya maamuzi ya serikali unayoiongoza iliyoyafanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mwaka mmoja uliopita, maamuzi ya kuisimamia sekta ya sukari na kuifanya sekta ile iweze kuwa ni sekta inayohudumia wananchi, kwanza ilituletea utulivu wa bei ya sukari. Leo sukari haizidi shilingi 2800, kiwango kikubwa kabisa katika eneo ambalo sukari katika nchi hii iliweza kulika. Lakini kwa mara ya kwanza, ndugu mgombea, taifa letu limeuza sukari nje, na kiwanda cha Kagera Sugar uzalishaji umefika zaidi ya tani 150,000, na kiwanda hiki katika kipindi cha miaka miwili ijayo, mkoa huu ndio utazalisha sukari nyingi kuliko kiwanda chochote, kwa kuwa sasa hivi wanafanya upanuzi na ardhi uliowapa miaka miwili iliyopita tayari wameshaipanda yote miwa, na mwaka huu wameuza sukari nje, na kama nchi tumeuza zaidi ya tani 80,000 ya sukari nje na kutupatia zaidi ya dola milioni 72 kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu.
Kagera zilitolewa ahadi kubwa mbili na mtangulizi wako Daktari John Pombe Magufuli. Aliwaambia wana Kagera na kwenda kujenga mradi wa Kiaka Bunazi na kwenda kujenga mradi wa Kemondo. Mimi katika wizara yetu ya maji, Katika experience ya wizara yetu ya maji, ni nadra sana kuona miradi mikubwa ya maji ikijengwa kwa fedha za ndani. Daktari Samia Suluhu Hassan ulivyoingia, miradi ya Kiaka Bunazi, miradi ya Kemondo yote umejenga kwa fedha za ndani. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia. Umenipa maelekezo, unatambua pale Kemondo mradi umekamilika, lakini umenipa maelekezo ya kwamba maji yale yaliyofika Kemondo kwa mzee wetu Bashiru sasa niyapeleke Maruku, niyapeleke Kanyangereko, niyapeleke mpaka Katerero. Cheze ya mama, piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili ambalo nataka nikupe maua yako, wewe ni mwana mageuzi, ni mwana mapinduzi wa kweli wa maendeleo katika hili taifa. Wizara ya maji miaka ya nyuma ilikuwa wizara ya kero na lawama. Ni wizara ambazo fedha zinakwenda, matokeo hayaonekani. Miradi mingi imejengwa ilikuwa kichefuchefu, haitoi maji. Umeingia madarakani, ilikuwa miradi 178 ambayo imejengwa lakini haitoi maji. Leo miradi ile yote umekamilisha na inatoa maji. Piga makofi mengi sana kwa daktari.
Mkuu Callaghan aliwahi kuulizwa, unamtambua Mama Margaret Thatcher? Akasema naam, namtambua. Akaulizwa, je, unamuunga mkono? Akasema hapana. Mkuu, hapa sisi ukituuliza swali hilo, mnamfahamu na mnamtambua Mama Samia Suluhu Hassan? Tunasema naam, tunamtambua. Je, mnamuunga mkono? Ndiyo maana tuko hapa tunaunga mkono 100 kwa 100. Atakayebisha abishe, angalie hapa huu umma uliokuja hapa ni sahihi kama kipima joto. Tukizama tunazama nao, tukiibuka tunaibuka nao. Walikolala ndiko tulikoamkia, walikokuwa wanafua sisi tulikuwa tunaanika ngoma draw hapa.
Kagera tunalalamika sana kwamba gharama za bidhaa za madukani hususan gharama za ujenzi ni kubwa, kwa sababu zinahitaji ubebaji mkubwa wa malori kutoka kule zinapotoka, hususan Dar es Salaam. Ukutusahau kwa hilo, ukajua kwamba unaleta SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini ukatupanulia Kemondo Bay na kwamba utatuletea meli ya kubeba mabehewa. SGR ikitoka, mabehewa yakitoka Dar es Salaam yakifika Mwanza hayapakuliwi, yanaingia kwenye meli hiyo, itakuwa inafika Kemondo, na bei ya vifaa vya madukani tutaona inapungua, na hilo ni alama ya mkoa Kagera.
Kwa kutaja jambo kubwa katika mageuzi unayoyafanya kuhusu muundo wa elimu katika nchi yetu. Mitaala imebadilika na muundo umebadilika. Ifikapo mwaka 2027 elimu ya lazima itakuwa kidato cha 4. Mabadiliko haya ni ya mara ya kwanza tangu mwaka 1967. Kwa hiyo nawapongezeni sana viongozi wetu, mwenyekiti wetu kwa mabadiliko makubwa ya kisera. Kuanzia mwaka 2027 elimu ya lazima katika nchi hii itakuwa miaka 10, miaka 6 shule ya msingi, miaka 4 sekondari. Hiyo ndiyo namna ya kutekeleza falsafa ya elimu ya kujitegemea. Falsafa ya elimu ya kujitegemea ni kwamba sasa watoto watakaa shuleni miaka 10, na hiyo itawaongezea umri wa kuishi, na wakitoka kule watakuwa wamepata maarifa na stadi zao ili waweze kujitegemea. Na mfumo huo sasa unatulazimisha kuweza kujipanga vizuri ili vyuo hivyo vya VETA vinavyojengwa na vyuo vya ufundi viweze kuwawezesha vijana waweze kuwa na uwezo na ujuzi wa kujitegemea.
Na nilisema huko nyuma, lengo la chama cha siasa, chama chochote duniani, Ni kwenda kupambana kushika dola. Ndio maana vyama vya siasa vimeanzishwa. Na uchaguzi, ndugu zangu, uchaguzi sio tukio la siku moja, ni mchakato, ni process na ina sheria zake, lazima ufate. Nchi hii huwezi kupata haki kama wewe huwezi kutimiza wajibu wako, maana wajibu na haki zinaendana kwa pamoja. CCM oye! Sasa sisi huko nilivyosema kwamba uchaguzi ni mchakato, lazima uende muitwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mkasaini fomu ya maadili ili muweze kushiriki uchaguzi. Chinua Achebe katika kitabu chake moja aliwahi kusema kwamba ukitaka kujua umenyeshewa kiasi gani na mvua, lazima ukumbuke tone la kwanza lilikupatia wapi. CCM oye! Sisi huko kwenye chama chetu cha zamani, tone la kwanza la mvua lilituanzia pale tulipokataa kwenda kusaini fomu ya maadili ya kushiriki uchaguzi kinyume na sheria. Nchi tukakataa kwenda kusaini fomu. Matokeo yake watu tu huko wakaanza, oh, Chadema imekataliwa na serikali kushiriki uchaguzi. Hiyo ni nonsense. Tulikataa wenyewe. Lazima tuseme ukweli.
Sanjari na hayo, Dr. Samia anathibitisha kuwa CCM imetekeleza kikamilifu ilani ya CCM 2020-2025 katika mkoa wa Kagera, huku ikihakikisha kuwa itaendeleza kwa kasi ujenzi wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa ajili ya kukuza uchumi na kuchechemua huduma za jamii.
Tutaendelea kukamilisha ujenzi wa barabara ya Lusahunga Rusumo ya shilingi bilioni 153 milioni 560 ambapo imefikia asilimia 19. Miongoni mwa miradi mingine ambayo ipo kwenye ilani ni pamoja na ujenzi wa barabara ya Rusahunga Rusumo kilomita 92, ujenzi wa barabara ya Murugarama Rulenge Nyakahura kilomita 85 na kujenga kwa lami barabara ya Kajai Bwanjai mpaka Buyango pamoja na barabara za ndani za Mutukula mjini. Zote ziko kwenye ilani, tutakwenda kujenga kwa kiwango cha lami. Kwa upande wa bandari, tumeanza maboresho makubwa kwa bandari ya Kemondo kwa kuongeza urefu wa gati na kupanua mlango wa meli. Imesemwa vizuri hapa na mwenyekiti kwamba sasa meli kubwa kama MV Mwanza inaingia hapo Kemondo kupakia na kushusha bidhaa. Lengo ni kuwezesha meli kubwa za mizigo na abiria kutia nanga kwenye bandari hiyo. Aidha, mamlaka ya bandari tayari inamiliki eneo la ekari 100 kwa ajili ya kuweka miundombinu muhimu ikiwemo mifumo ya maghala hapo hapo kwenye bandari ya Kemondo. Vile vile bandari ya Bukoba imefanyiwa marekebisho makubwa yaliyohusisha pamoja na mambo mengine ukarabati wa magati matatu, uchimbaji ili kuongeza kina cha bandari, lakini pia ujenzi wa jengo jipya la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria 700 na ujenzi na uboreshaji wa kizuizi cha upepo na mawimbi ili kuruhusu upakiaji na upakuaji wa mizigo na abiria kwa usalama. Aidha, tumekarabati gati mbili kwa ajili ya vyombo vingine vidogo vinavyotoa huduma hapo ziwani. Maboresho ya bandari yamelenga kuhudumia meli kubwa za kisasa kama hii ya New MV Mwanza ambayo imeanza kutoa huduma kati ya Mwanza, Kemondo na Bukoba. Kwa upande wa usafiri wa anga, kwa kuzingatia changamoto ya ufinyu wa kiwanja cha Bukoba, katika miaka 5 ijayo tunajipanga kujenga kiwanja kipya cha ndege cha kimataifa cha mkoa wa Kagera. Kagera oye! Kiwanja hichi tutakijenga katika eneo la Kiabajwa lililopo wilaya ya Misenyi. Uwanja huo utakaokuwa na uwezo wa kuhudumia ndege kubwa za Boeing 737-900 Zenye uwezo wa kubeba abiria kati ya 180 na 220.
CCM inatambua mchango wa sekta ya viwanda katika uchumi wa nchi. Ilani ya CCM ya 2025-2030 katika ukurasa wake wa 15 kipengele cha 19 inabainisha kuwa CCM itaweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi ili kuwekeza katika uzalishaji viwandani na hivyo kuongeza mchango wa sekta hiyo katika uchumi. Aidha, CCM itahakikisha serikali inatunga na kutekeleza mikakati ya kuhakikisha sekta hii inakuwa kwa angalau wastani wa asilimia 9 kwa mwaka.
Lakini niwaambie tumejipanga vyema kufanya kilimo biashara na kuifanya sekta ya kilimo ikue kwa asilimia 10 itakapofika 2030 kutoka asilimia 6 point kidogo ya sasa hivi. Kwa hiyo huko tumejipanga vyema. Kwenye sekta ya uvuvi, katika miaka 5 ijayo tunakwenda kuwajengea uwezo wa kufanya uvuvi wa kisasa kwa kuwapatia mafunzo na nyenzo. Na ninaposema nyenzo ni mitaji, mikopo ya wavuvi, lakini pia vyombo vya kufikia kwenye maeneo ya mbali na kuweza kufanya uvuvi. Na kwa kutambua changamoto ya samaki kupungua kwenye ziwa, tutawezesha wavuvi wengi zaidi kufuga samaki kwenye vizimba. Na huu ni mradi maalum wa BBT Jenga Kesho Iliyo Bora. Tutawezesha vijana wengi wafuge samaki kwenye vizimba katika maeneo ya ziwa. Kwa upande wa wafugaji wetu, tutaendelea kuongeza thamani ya mifugo yetu kupitia kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo. Hatua nyingine muhimu ni kuwezesha ujenzi wa machinjio ya kisasa ili kutoa huduma bora na kuzingatia mahitaji ya viwango vya kimataifa. Tuna soko kubwa ndugu zangu ulimwenguni, lazima tuingie kwenye viwango vya kimataifa ili tuweze kuuza mazao yetu yatokanayo na mifugo yetu.
Si hivyo tu, Dr. Samia ameahidi kuwa ikiwa CCM itapatiwa ridhaa ya miaka 5 ijayo, ataendeleza huduma za jamii ikiwemo afya, elimu na nishati.
Tumefanya maboresho kwenye hospitali ya rufaa ikiwemo uwepo wa huduma za kibingwa na matokeo yake tumeanza kuyaona. Katika kipindi hiki idadi ya wagonjwa waliotibiwa kwenye hospitali ya rufaa mkoani humu imepanda kutoka 128,305 mwaka 2021 hadi 478,002 mwaka huu 2025. Yaani kuna ongezeko la wagonjwa wa rufaa 349,697. Wagonjwa hawa wangelazimika kwenda Bugando au kwenda Muhimbili Dar es Salaam. Sasa familia zao zingehangaika, lakini sasa matibabu yote pamoja na ya kibingwa ni hapa hapa mkoani Kagera. Sasa katika miaka 5 ijayo tutajielekeza zaidi kwenye kuongeza ubora wa huduma ili utoaji wa huduma uendane na uwekezaji uliofanywa. Sasa zaidi ya hayo, kimkoa hapa tumejenga shule 3 za amali na shule ya sayansi ya wasichana. Hizi ni kimkoa. Vile vile kama ilivyosemwa hapa, tumejenga vyuo vya VETA 5 ndani ya mkoa huu, ikiwemo chuo cha VETA cha mkoa cha Burugo hapa Bukoba. Kwa upande wa elimu ya juu, imesemwa hapa kwamba tunaanzisha kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam na ujenzi umefikia asilimia 70. Tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa, tutaendelea kusimamia elimu bila ada kwa watoto wetu wote wapate kusoma bila kujali hadhi za kiuchumi za familia zao. Lakini pia tunakwenda kuongeza mabweni kwenye shule za sekondari ikiwemo kwenye maeneo ya visiwa. Kwenye sekta ya maji amesema vizuri sana Mheshimiwa Waziri hapa kwamba tunakwenda kumaliza. Tunataka kila Mtanzania awe karibu na maji safi na salama, tunakwenda kumaliza.
Kazi nzuri za ujenzi wa taifa zinazofanywa na Dr. Samia zimezidi kuwavutia wengi. Kambi ya upinzani inaendelea kurejea nyumbani ili kulijenga taifa kwa pamoja.
Sababu ya msingi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni moja, kwamba ndiyo chama pekee chenye maono, dira na uwezo wa kutekeleza yale wanayoyaahidi. Mheshimiwa, katika vyama vyetu hivi huwa tuna changamoto moja. Hata uwe na akili kiasi gani, itakulazimu ujitoe ufahamu ili uweze kutekeleza yale yanayohitajika. Sasa hilo jambo sio sawa. Yaani unapoona mazuri yanafanyika, ni busara na ni hekima ya kawaida kuyazungumza. Yanapotokea mabaya na yenyewe tunayakosoa, tunayazungumza. Kwa nini mabaya tuwe tayari kuyazungumza, mazuri tusiwe tayari kuyazungumza? Hiyo ni ukosefu wa hekima na sio ujenzi sahihi wa vijana bora wanaohitajika katika nchi hii.
Naam, kazi iliyobaki ni moja tu, nayo ni kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan na timu yake ya wabunge na madiwani. Ni rahisi sana. Hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya tu.
Ukienda kwenye kituo cha kupigia kura utapewa karatasi ya kupigia kura. Ukishapewa karatasi hii, hii ni karatasi ya kuchagua mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza, ukipewa karatasi, angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi ambayo mgombea urais anaionyesha pale kwa mkono wake. Wangapi mmeiona nembo ya CCM? CCM oye! Jambo la pili, angalia kuna mgombea wa nafasi ya makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi, na ukija hapa kuna mgombea wa kiti cha rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo, mbele unaona kuna alama iko wazi, kibox. Chukua kalamu yako, weka alama ya tiki au vema ndani ya kisanduku hiki. Usipitilize huku, utaharibu kura. Kwa hiyo ukishaweka itiki unakuwa umeshachagua mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Wangapi mmenielewa? Weka mikono juu watu wa Kagera. CCM oye! Jambo la pili, utapewa karatasi ya mgombea ubunge. Angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi, jina la mgombea wako wa ubunge, na mwisho utaweka alama ya tiki au vema. Na kwenye udiwani, angalia mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa udiwani kwa kuangalia nembo yetu ya CCM. Baada ya hapo jina la mgombea udiwani, na mwisho utaweka alama ya tiki au vema. Wangapi mmeelewa vizuri? CCM oye! Dr. Samia oye! Oktoba 29.
Chagua Samia, chagua CCM. Na hivi ndivyo ilivyokuwa Kagera. Tukutane Katavi na Rukwa.